Imeshuka kiwango gani?
Za mimi kawaida nilikuwa nina damu nyingi sana mpaka 14, ikipungua kidogo 13.9, lakini ilikuwa imeshuka mpaka 10.
Mm. Mm. Okay.
Eh, nimepima juzi tu, kwa hiyo imeonyesha 13.2.
Imepanda sasa.
Imepanda.
Mm. Unaweza ukaniambia nini kutokana na changamoto, yani changamoto ulizozipitia mpaka leo, na ni muda gani ambao umetumia dawa ambayo nimekupa,
Muda niliotumia
faida gani, madhara gani?
nilianza tarehe 1 kama nilivyokuambia. Sababu nilichukua ile mwishoni mwa mwezi wa 11, nikaona ni vizuri nianze tarehe 1 Disemba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaanza ile tarehe 1 mpaka leo asubuhi nimemalizia.
Mm. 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 Ah, leo ndio umemaliza.
Kwa hiyo tuseme ile dawa nimemalizia leo asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo tuseme almost siku 16 na
Mm. Mm.
yaani mwezi mmoja na siku 16.
Mwezi mmoja siku 16. Hizi changamoto za hapa katikati ulizopitia,
Wakati wa kutumia dawa,
yani wakati wa kutumia dawa.
changamoto nilizozipitia ni ile tu mwanzoni, nikakushirikisha kwamba vilifumuka vitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kuwa nimeendelea kutumia ile dawa na hii ulionipatia ya kupaka, na nani tatizo linaisha.
Mm. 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 Mm.
Na hata ngozi imeanza imerudi kwenye uasili wake.
Mm. Mm. Zile dawa zako za hospitali ulikuwa unaendelea kutumia?
Kwa hizo siku nilipokuuliza siku ile ukasema unaweza kama kabla hatuja confirm kumaliza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natumia.
Mm. Okay. Samahani, nitakuuliza maswali kidogo ya kwa kasi, lakini nivumilie.
Hamna shida. Hamna shida.
Elimu yako ni ipi?
Elimu yangu
Mm.
ya mpaka sasa.
Popote tu mpaka sasa.
Mimi ni nurse. Ni nesi lakini sio yule wa PM, nesi attendant.
Mm? Mm. Hebu chungulia hichi kipimo.
Ni tofauti ilivyokuwa siku ile. Hasa kwa sababu nimezoea kuona vile vingine vinavyoonyesha kwenye HIV na ile patient bar na control bar kwenye ile syphilis alafu
Mm. Na tutizame tu mstari mmoja au miwili.
moja ndio
Mmoja. Maana yake.
na yake ni negative.
Aha. Sasa unajua hii inakutokea hii ni sumu ya ARV. Mm. Sasa kutokana na elimu yako unaweza ukaendelea kutumia, unaweza kuacha, lakini mi sioni sababu wewe kuwa hivyo.
Ndio.
Ndio maana nikakuuliza elimu yako. Mm. Mm. Hiyo ndio hiyo. Sasa matibabu yako yamechukua mwezi mmoja na siku 10 na ngapi ambayo umesema?
16.
16. Sasa mimi naweza nikakusaidia dawa moja kati ya Ijumaa au Jumapili, lakini nikibahatika kuitengeneza leo, Ijumaa lazima uipate.
Ndio. Sawa.
Ikikosekana itakuwa haipo. Na mimi nitakuwa nasafiri.
Tuombe Mungu ipatikane.
Tuombe Mungu ipatikane leo ili kesho kutwa.
Ndio. Na Ijumaa uzuri mchana ndo nitaingia kazini saa 9:30, kwa hiyo masaa abe.
Sasa utafanyaje? Utafanyaje?
Naweza nikaomba mtu tukabadilishana nikaingia asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kupatikana kuanzia masaa ya mchana sawa?
Asubuhi. Unaweza ukanipigia jioni leo, kesho jioni, ili ni confirm kama nimeipata.
Ndio. Sawa. Kwa Jumamosi ndo niko free kabisa.
Mm. Jumamosi sidhani kama itakuwepo. So ni kama dozi umetengeneza kama dozi 10, 15 hivi.
Kwa hiyo sasa utatumia mara moja kwa muda wa mwezi mmoja, alafu tutapima tena tukipata
Ndio. Mara moja tu. Nitatumia tena mwezi mzima.
lakini mara hii mara moja kwa siku, alafu baada ya mwezi huo tutapima, tukipata tena negative nitakupa miezi miwili ya mwisho,
Mara moja tu kwa siku. Ndio. Ndio. Alafu tunakuja kupima tena.
tutakuja pima, tukipata tena negative basi. Kwa hiyo wewe sasa utakuwa umeendelea na shughuli zako zingine.
Yaani kuna nani dokta?
Mm,
Kwenye jamii kuna vitu vingi.
mm,
Yaani yule tuseme dada yangu tuseme katika utume katika kanisa yule tulikuja naye siku ile.
mm, mm,
Sawa, naona ninavyohangaika, naona huruma kwa sababu ndio hivyo kama nilivyokusimulia upatikanaji wa hela ulikuwa ni mgumu.
mm, mm,
Basi akasema kwanza tu nani tujaribu kuchukua nani hivi vipimo vile vingine.
mm, mm, mm,
Akasema tupime. Maana naona una bidii sana kwa sababu mpaka nikawa nimeomba kwa mkubwa ambaye ndo anajua shida hii ilivyoanzia ili zile
mm, mm, mm. Kipimo chochote kwanza nikuweke wazi, usihangaiki na vipimo. Kipimo chochote ambacho kimeandikwa HIV kichukue, lakini kwanza hakiki tarehe.
ndio. Ah.
Tarehe ikienda mbele, fanya kitu kimoja, chukua damu yako, sawa, nunua hapa kipimo, chukua damu yako, weka kwenye vile vipimo Unigold au vile vingine, mimi ninavyo pale.
Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Ukiweka kwenye vipimo vinne vitano, vinatoa majibu tofauti, lakini ukipata kipimo tarehe zake zote ziko same, negative ulioipata hapa ndio utakayoipata huko.
Mm. Sasa alinipima ilikuwa juzi ile, akasema hebu tukipime kwenye hiki kipimo. Akasema lakini mimi nilishaweka imani yangu nitatibiwa na daktari wangu tu yule. Akasema tupime tuangalie.
Mm,
Aliyopima ikaonyesha yani sio mstari mmoja, lakini ule mstari ukakomea kwenye mmoja ulienda kwenye ile kwenye control bar na mwingine ukawa umeishia kwenye nani, kwenye hiyo HIV.
mm, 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 mm,
Akasema mbona nani tatizo bado lipo. Akasema lakini mimi kwa jinsi nilivyokuwa zamani kabla na sasa hivi najiona ni tofauti.
mm, mm,
Kwa kweli kuna uponyaji ambao ninauhisi mwilini mwangu.
mm, mm, mm.
Sasa nikamwambia basi, mimi simu yangu ilikuwa imezima, nikamwambia naomba unitumie ili daktari wangu pia nimuonyeshe. Lakini naona mpaka sasa hajatuma.
Wewe kitu kikubwa, wala usipate tabu.
Eh,
Unajua watu wengi wanahangaika, mbona kitabu kipimo cha hospitali kiko hivi? Ni muono wa hafifu tu, lakini siri ya kipimo cha kwanza ni kutizama zile tarehe.
ndiyo, ndiyo, tarehe zinakuwa
Ukiona hata tarehe moja imesogea mbele, ujue hicho kipimo kitakupa majibu tofauti.
kinakuwa kime expire.
Kwa hiyo usipate pressure ambayo haipo,
Yaani mimi nikasema jamani, imani yangu yote hii kweli, nakunywa dawa kwa wakati, kwa sababu mpaka niliomba mimi mpaka mambo ya ibada nilikuwa nyingine ninasali peke yangu chumbani, kwa sababu ile ya saa 12 lazima ninywe yale maji ya moto.
usipate pressure haipo. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo nikawa nasali peke yangu jamani.
Haina neno.
Kwa hiyo
Wewe kuhusu vipimo wala usipate tabu.
naomba daktari